Sasa nazungumza nini juu ya ahadi ya Mungu ambayo imetujaribu? Ahadi ya Mungu imetujaribu kwa machozi mengi, tumelia mno. Juzi tarehe 13 mwezi wa 3 tulikuwa na maombi ya kuombea dunia juu ya shida hii ya homa ya mapafu na maambukizi ya virusi vya korona. Na tulimwambia Mungu ahesabu makaburi ya Afrika, aone namna ambavyo tumelia tangu wakati huo. Tumelia kwenye umaskini, tumezika watu wetu kwenye magonjwa ya surua, kwenye magonjwa ya malaria, tumeuawa kwa vita, tumeuawa na mtutu wa bunduki, tumeuzwa kama nyanya sokoni, tumepita kwenye mapito magumu. Tukamwambia Mungu, na uone mwenyewe rehema yako na ikae juu yetu. Uhesabu makaburi ya Afrika, uangalie kule Rwanda, uangalie Burundi, uangalie Somalia, uangalie Djibouti, uangalie South Africa, uangalie Msumbiji wakati wa kupigania uhuru, mamia kwa maelfu. Serikali ya Zanzibar wakati wa mapinduzi ya Zanzibar, watu wameuawa, tumeuzwa kama nyanya, tumetembea uchi. Afrika ina makaburi yasiyohesabika. Kuna makaburi ya jumla, kuna makaburi mengine hata watu hawakuzikwa, mizoga yao ilibaki juu ya uso wa nchi. Tukamwambia Mungu, uhesabu makaburi ya Afrika uone kwamba katika masazo haya yaliyobaki, je, utaua tena na korona? Je, utatuangamiza? Na wewe ni Mungu mwenye haki. Namshukuru Mungu mpaka sasa hatuna taarifa ya kifo kwenye nchi yetu. Tunaendelea kumwamini Mungu, tunaendelea kuomba Mungu na neema yake itufunike. Lakini Mungu aangalie ya kwamba tumepanda kwa machozi, atupe siku za kuvuna kwa furaha kabla hatujafa. Bwana asifiwe. Na mimi nataka niseme ya kwamba, namaliza kwa kusema, kabla Yesu hajarudi mara ya pili, lazima furaha isikike Afrika. Lazima, lazima furaha isikike Afrika. Ninatoa maoni ya kitheolojia na ya kichungaji kuwaomba vijana. Sisi ni wazee, pengine na mimi ni miongoni mwa wazee sasa na miaka 40 and above, pengine naweza kana nikawa kijana, nikawa mzee, lakini nataka niwaambie vijana wa Kiafrika, they have to be very prepared. Lazima wawe wamejiandaa kuifikia baraka ya dunia. Ni wao watakaosababisha hiyo blessing ya kimbingu na ahadi ya Mungu iweze kutimia. Kama unasoma, soma sana. Kama una mtoto mpeleke shule executive, kwa sababu ni wakati wa Bwana amesema tutafanyika kuwa baraka kati ya dunia. Na ahadi ya Mungu imetujaribu kwa miaka zaidi ya 3000 ya machozi. Tumepanda kwa machozi na tutavuna kwa vigelegele vya furaha. Hiyo ni sheria na ahadi ya Mungu. Haijalishi mapito ambayo tumepita, lakini haijalishi dunia inatuonaje, lakini Mungu akiwa upande wetu, hakuna mtu aliye juu yetu, na mteteaji wetu yu hai, na hatimaye atasimama juu ya uso wa nchi. Sina mashaka hata baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi pasipo na mwili huu, Yobu anasema Ayubu ya kwamba hata baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi na pasipo mwili huu, mimi nafsi yangu nitamuona Bwana, mimi mwenyewe na wala si mwingine. Oh, haleluya! Ninajua ya kwamba Mungu wetu hatatuacha. Ataigeuza Afrika iliyokuwa ya machozi na makaburi na mahame. Mungu ameahidi katika kitabu cha Isaya, na Biblia inasema kwa kadiri ya mabaya yalivyotufuata, Mungu ataruhusu na mema yatufuate. Kwa kadiri ile ile tulitembea kwa aibu, Mungu atatuheshimisha juu ya uso wa nchi. Katika Zaburi ya 90 Biblia inasema, Ee Bwana utufurahishe kwa kadiri ya jinsi ulivyotuhuzunisha. Ee Bwana utufurahishe. Na mimi najua ya kwamba kama aibu ilitufuata, ndivyo ambavyo na heshima itatufuata. Kama fedheha ilivyotufuata, ndivyo na furaha itakavyotufuata. Ninajua kwamba Mungu wetu hatatuacha katika aibu milele, maana anasema roho yake haipendezwi kuwatesa wanadamu milele. Bwana asifiwe. Kama aliruhusu taabu, ee Mungu utufurahishe kwa kadiri ya siku zile ulizotuacha tukaona taabu duniani. Ndivyo ambavyo Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi mlango wa 90, Zaburi ya 90. Biblia inasema, ee Bwana utufurahishe kwa kadiri ya siku zile ambazo ulitutaabisha. Zaburi ya 90 mstari wa 15. Zaburi ya 90 mstari wa 15 inasema, utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliyoona mabaya. Na mimi nataka niseme na wewe mtu wa Mungu ambaye umepita, umelia juu ya watoto, umelia juu ya familia. Bwana Mungu anasema kwenye kitabu cha 90, huu ni mstari wa kwako, mstari wa 15, mlango wa 90, Zaburi ya 90 15. Anasema utufurahishe kwa kadiri ya siku zile ulizotutesa, kama miaka ile tuliyoona mabaya. Kama kuna miaka ambayo Afrika iliona mabaya, tunajua tumepanda kwa machozi na tutavuna kwa vigelegele vya furaha. Oh, haleluya! Ninajua ya kwamba Mungu hatakuacha. Kuna watu ambao mmepita kwa kipindi kirefu, basi Mungu anasema kwa kadiri ya siku zile. Unajua anaposema kama ulivyoruhusu mabaya yakatupata, na heshima itatufuata. Ngoja nikuambie, usije ukacheza ukafanya mchezo na mtu ambaye amewahi kulia kwenye maisha yake. Mtu ambaye amewahi kulia kwenye maisha, achana naye. Mimi ninafahamu watu waliolia machozi ya miaka 450. Hao ni Waibrania, ni Wayahudi. Biblia inasema ya kwamba walienda waliwahi kupigana vita bila silaha. Waliingia Jeriko, wakaangusha ukuta tu kwa kuzunguka kwa kuimba, kwa sababu ya machozi yao. Biblia inasema katika Zaburi, yale maji yalipowaona yaligawanyika, ile bahari ya maji mengi. Biblia inasema walipofika bahari ya Shamu, e Mungu, yale maji yalipowaona yaligawanyika yenyewe. Mtu ambaye amewahi kulia, hakuna bahari itakayomzuia. Hata kama wewe unamzuia, umesimama ofisini kwa sababu ya mamlaka ulionayo, unasema huyu mtu nitahakikisha ninamzuia. Usimzuie wala usisubutu kuzuia mtu ambaye amewahi kulia machozi, kwa sababu ikiwa bahari ya Shamu na kiburi chake hakikuweza kuzuia wana wa Israeli, yale maji yaligawanyika wakavuka. Na kuhakikishia hivi leo, hata kama kuna mtu ambaye anakusumbua kwenye ofisi yako kazini, kama aishivyo Kristo, leo atagawanyika vipande viwili kama bahari ya Shamu, na wewe utavuka na kupita ndani yake. Hautabakia kwenye hayo machozi milele. Ogopa mtu ambaye amewahi kulia duniani. Mtu ambaye amewahi kulia, ogopa. Mateso yakiwa mbele yake atagawanyika. My God, my Lord. Biblia inasema hawa watu walipopita wenye machozi, walikuwa na machozi ya miaka 450. Alitokea mchawi bingwa anayejua kuroga, huyo anaitwa Balaam na Balaki. Wakasimama kwa ujira, wakajenga madhabahu mara saba, wakatoa na kafara mara saba juu ya madhabahu. Biblia inasema mganga alipokuwa anaitisha majini, majini hayakuja, yalikuja Roho Mtakatifu ikaingia ndani ya Kalumanzira. Kalumanzira akabariki badala ya kulaani. Yule aliyetoa ujira wa uganga akasema, yani mimi nilikuita ulaani, wewe umebariki mara zote hizi. Akasema, nitawabarikije, nitawalaanije wale ambao wamebarikiwa? Maana Bwana Mungu amenipa mpaka, nami siwezi kuvuka. Na kuambia, ogopa watu waliolia machozi, hawarogeki. Mauti ikija kwao haitawapata. Miamba iligawanyika, miamba migumu ilitoa maji. Machozi ya watu yalikuwa kwenye chupa, yamehifadhiwa, yameandikwa kwenye kitabu cha Mungu. Kama umelia, machozi yako yameandikwa kwenye kitabu cha Mungu. Usiogope, haipo bahari ambayo itakuzuia kuvuka. Miamba migumu itatoa maji na utapata maji katika miamba, mahali ambako pasipokuwa na maji. My God, my Lord. Pengine nitapata nafasi ya kufundisha kesho. Machozi ya Hajiri na machozi ya Ishmaeli yalipasua miamba ya jangwani, yakatokeza maji katikati ya jangwa, mahali pasipokuwa na jangwa. Wapandao kwa machozi watavuna kwa vigelegele vya furaha. Bakia kwenye tumaini. Stay in trust. Bakia kwenye tumaini. Mabibi na mabwana, Biblia inasema hawa watu walipofika mbele za wale waliokuwa wanailinda nchi, wanaangalia wanasema no, haiwezekani. Nataka nikuambie, Mungu wa Waisraeli na Mungu wa Waebrania leo ni taifa kubwa Israeli duniani, lakini nataka nikuambie ni kwa sababu waliwahi kulia machozi. Sasa nafasi hainitoshi hapa kutoa shuhuda za mambo mengi. Ukiona watu wakiwa duniani leo wamewahi kulia machozi, wamewahi kuliliwa machozi pengine na wazazi wao. Kuna machozi mengine ni ya vizazi, lakini Afrika tumelia. Na I'm telling you, kwa sheria ya asili, the law of nature, machozi ya Waafrika kwenye ardhi ya Afrika hayatakaa yaishe milele. Mpaka Yesu atarudi, lazima tutakuwa a very blessed nation all over the world. Na kitabu cha Isaya kinazungumza, kinatabiri. Na mimi kuna Waafrika ambao wamekata tamaa, mchungaji, haya hayawezi kutokea. Kama watu wetu walitembea uchi, kama yaliyotabiriwa ya kutembea uchi yametokea, ya kutembea peku, hata mimi ni miongoni mwa watu waliotembea peku bila viatu, na nitakufa nikiwa na kucha nilizopiga, nilizojikwaa nikienda shule, na nina kucha huku kwenye miguu zimegawanyika kama ramani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara na Zanzibar ikutani. Na nitamwambia Mungu, ikiwa hata mimi nilitembea peku, Macho yangu yazione hizo blessing. Bwana asifiwe. Kwani najua ya kwamba ahadi ya Mungu imetujaribu, lakini nataka niseme bakia kwenye tumaini. Stay in trust. Wapandao kwa machozi watavuna kwa vigelegele vya furaha. Those who plant in tears shall reap in joy. Those who plant in tears shall reap in joy. Na mimi nakutakia uvune kwa furaha. Watu watakao kuona wakuone ukivuna kwa furaha. Maisha yako yawe ya furaha, na Mungu ageuze taabu yako ikawe furaha. Naam, hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Na neema ya Mungu ipitayo akili za wanadamu na amani ya Kristo ya ajabu katika maisha yetu iwafunike hai. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu ninyi mlioko hapa. Na najua ya kwamba kuna mahali ambako unapita na umelia sana. Acha nikuambie, machozi yako yamewekwa kwenye chupa, yameandikwa kwenye kitabu cha Mungu. Na hakika yake kwa kadiri ya mateso na mabaya uliopata, hali kadhalika Mungu atakufurahisha.